Salimu katika jina la Bwana Yesu. Mimi ni Zawadi Machibya, karibu katika Sauti ya Rhapsody. Leo ni JUMAPILI, Novemba 14, 2021. Ujumbe wa leo unasema tazama kiroho. Neno letu la msingi linatoka katika Warumi sura ya 8 mstari wa 5 hadi wa 6, nalo linasema, kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatayo roho huyafikiri mambo ya roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Bwana Yesu alijidhihirisha kiroho katika mambo yote. Maoni yake, maneno, vitendo, tumaini, imani na upendo. Mitume nao walikuwa vivyo hivyo. Nia na ufahamu wao ulikuwa wa kiroho. Walichukua yote kiroho. Waliutazama ulimwengu katika mtazamo wa kiroho na kujibu, yani kuwa na mwitikio katika hali na mazingira yote katika msimamo wa neno. Hebu fikiria jinsi Yesu alivyoshughulika na hali kadhaa. Mpaka alipokuja, hakuna aliyefahamu kuwa roho chafu inaweza kuhusika na hali zilizowakumba baadhi ya watu. Na hata baada ya kuzitambua, hakuna aliyeweza kuzikabili. Lakini Yesu alikemea roho chafu na kutoa mapepo kwa maneno yake. Hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi. Rejea Mathayo sura 8 mstari wa 16. Marko 9 mstari wa 25 inasema, naye Yesu akiona ya kuwa mkutano na kusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru mtoke huyu, wala usimuingie tena. Marko sura ya 1 mstari wa 23 hadi 26 inasema, na mara palikuwapo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu, akapaza sauti akisema, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Na kutambua u nani, mtakatifu wa Mungu. Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa umtoke. Yule pepo mchafu akamtia kifafa, akalia kwa sauti kuu, akamtoka. Vipi kuhusu mtu aliyekuwa amepagawa mapepo katika nchi ya Wagerasi, ambaye makao yake yalikuwa makaburini, aliyekuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo? Akaikata ile minyororo na kujikatakata akijidhuru mwili wake mwenyewe. Mpaka siku Yesu alipokuja njia ile, mtu huyo alibakia kwenye hali ile ya giza na ya kusikitisha. Bwana akaamuru roho mchafu kumtoka mtu yule, akamponya na kumrejesha katika uzima. Angalia Marko sura ya 5 mstari wa 1 hadi wa 13. Yesu alitoa kipaumbele katika maneno. Alizungumza maneno kama simama, beba godoro lako na uende. Na mtu ambaye alikuwa katika hali ya kupooza tangu kuzaliwa kwake akaponywa. Soma habari ya mtu aliyekuwa mgonjwa kwa miaka 38 na alikuwa amelala karibu na birika iitwayo Bethzatha. Yesu alimwambia mtu yule, simama, jitwike godoro lako uende. Angalia Yohana sura ya 5 mstari wa 8. Alifundisha kwamba maneno ni roho. Rejea Yohana sura ya 6 mstari wa 63. Yesu alitazama maisha katika ulimwengu wa kiroho. Kulingana naye, kila kitu kilikuwa kinadhibitiwa katika ulimwengu wa roho. Na ukiwa mwana wa Mungu, huo ndio ulimwengu unaotakiwa kutazama na kuishi kutokea huko. Tafsiri maisha, pata maana ya maisha kutokea katika ulimwengu wa roho, na utakuwa mshindi wakati wote. Maungamo. Ninaendesha mambo katika ulimwengu huu kwa kanuni za ufalme. Ninatazama kwa kutumia neno. Ninatazama kiroho na kuishi juu ya mambo yote ya ulimwengu huu. Kushindwa kwake, kuchanganyikiwa, giza na uharibifu katika ulimwengu huu wa mwili.
Natembea katika ushindi na utawala wakati wote. Amen. Masomo zaidi tunayapata kutoka kitabu cha Marko sura ya 9 mstari wa 25 kwa tafsiri ya Amplified Classic. Biblia inasema, lakini Yesu alipotambua kuwa mkutano wa watu unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru mtoke huyu, wala usimwingie tena. Na pia katika Marko sura ya 1 mstari wa 22 hadi 26 neno linasema, wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi. Na mara palipokuwapo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu, akapaza sauti akisema, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Na kutambua u nani, mtakatifu wa Mungu? Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa, umtoke. Yule pepo mchafu akamtia kifafa, akalia kwa sauti kuu, akamtoka.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.